Yo family, subscribe to YouTube channel. Amazing content, you know the vibe.
Tumeshuhudia retro tour ya kwake msanii Diamond Platnumz tayari imeshaanza, and of course tumeona mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana kiasi ambacho sio kawaida. Sasa kuna hiki ambacho ameweza kukiandika Mwijaku kuhusiana na performance ya Diamond akiwa anaimba live kwenye hii show yake ya Retro Tour, ikiwa ni mwanzo kabisa ambapo Diamond Platnumz ameweza kuintroduce hii show. Ameandika kuonyesha kwamba ni aibu kubwa sana kwa taifa kwa hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. Ni nini hicho? Mimi nataka nikusogezee hapa hii update kuhusiana na kile ambacho Mwijaku ameweza kukiandika ili uweze kufahamu nini hasa ambacho jamaa amekimaanisha humo ndani. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kupata kufahamu kweli wote, lakini naomba nikukumbushe kwamba nitakuwa nakusogezea updates zote, taarifa zote kuhusiana na mastaa wako wote ambao unakubali zaidi. Kwa hiyo cha kufanya, hutaki kukosa video yote ile pale. Bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa kuwa notified all the time, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote na kusogezea hapa hapa on time. Sasa kama kawaida ni kwamba sio mara ya kwanza kwa Mwijaku kumponda Diamond Platnumz, lakini sometimes sijui, labda huenda kuna kitu ambacho Mwijaku huaga anakiona, ndio maana mwisho wa siku anafikia hatua ya kuweza kumponda Diamond. Kwa mfano kwenye hii show ambayo inaendelea sasa hivi, Retro Tour ya kwake Diamond Platnumz, Mwijaku baada ya kuona performance ya Diamond Platnumz amekuja kuandika hivi: kuimba live sio kwapa. Msanii wenu Mwanza kakomaa na neno Mwanza e, Mwanza e. Alafu anasema hapa chini kwamba alifikiri kuimba live ni kama kuimba na makalio. Ameandika hivyo Mwijaku. So amemponda Diamond Platnumz, imagine, kwa kumwambia kwamba Diamond ni kama vile live huaga haziwezei hata kidogo. Namwambia Mwanza alikuwa ni mwendo wa kupiga tu kelele, yani kiufupi hakuna cha maana ambacho alikuwa anakifanya. Sijui labda ni chuki binafsi tuseme hivyo, au maybe Mwijaku kuna kitu cha ziada ambacho huwa anakiona au whatever the case. Lakini kwa upande wako tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku amekisema. Kwa upande wako unafikiri nini hasa kuhusiana na kile ambacho Mwijaku amekiandika? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.